Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, matumaini yangu basi uko makini kabisa mbele ya runinga yako ukifuatilia kipindi pekee ukipendacho cha Mahanjumati, kipindi ambacho basi huletwa kwenu na mimi Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi mpenzi mtazamaji, kupitia kipindi hiki tuna pishi ambalo zuri na ni matumaini yangu mwisho wa siku utaburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumeandaa leo kutoka hapa Mahanjumati.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Leo katika Mahanjumati tunatayarisha grilled chicken pamoja na pineapple salsa, pia tutapika na masala chips. Tuwe wote kwa nusu saa ujionee mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pishi hili ambayo mahitaji yake basi ni kama yafuatayo. Unahitaji kuwa na binzari mbalimbali kwa ajili ya kumarinate kwenye huyu kuku ambaye tutamgrill, ambao tutaweka paprika pamoja na oregano, chumvi, pilipili ya unga, pilipili manga, hii ni binzari nyembamba. Kisha tutaweka na mafuta ya olive oil. Baada ya hapo, katika huyu kuku pia tutaweka na haya mananasi, na kama unavyoona kuku mwenyewe tunatakiwa tumgrill akiwa mzima bila kukata. Na mahitaji basi ya kutayarisha masala chips ni kama yafuatayo. Unahitaji kuwa na tomato paste, yani nyanya ya kopo, giligilani ya unga, bizari ya manjano pamoja na kitunguu saumu, mafuta kidogo, tutatia na majani ya giligilani, na mwisho kabisa tutamalizia kwa kuweka ndimu. Na kama unavyoziona viazi tayari tumeshavikata style ya chips. Na hiyo salsa ama sauce ambayo tutatumia kumwagia juu ya huyu kuku, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, itakuwa ni pineapple sauce ambayo tutaweka ili nanasi, kisha tutaweka pilipili hoho nyekundu, embe pamoja na pilipili hoho ya kijani, kisha tutaweka na kitunguu maji. Tutasaga kwa pamoja na kupata hiyo sauce ambayo tutaimwagia juu ya kuku. Kwa kwanza basi tutaanza kumarinate huyu kuku ambaye kama nilivyokuambia basi mahitaji yake hapo mwanzoni, tutachanganya paprika, kisha tutaweka oregano, tutaweka chumvi, pilipili ya unga kidogo tu, nayo pia ni optional. Kama mtu hatumii pilipili basi unaweza usiweke. Pilipili manga ni muhimu kuweka kwa sababu inaongeza pia ladha katika kumarinate huyu kuku. Na bizari nyembamba pia itaongeza harufu nzuri kwenye kuku wetu. Tutachanganya vyote hivi kwa pamoja. Tutaweka pia na sukari kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Tutachanganya mchanganyiko huu wote kwa pamoja. Na baada ya kuwa tayari, tutaanza kumwandaa huyu kuku ambaye kama nilivyokuambia basi tunampika akiwa mzima. Ili viungo vikolee, tutamchana chana kwa juu ili wakati wa kupaka hizi spices basi ziingie vizuri mpaka ndani ya kuku.
Chana chana vizuri ili hivi viungo basi vipate kuingia mpaka ndani. Okay. Na baada ya kumkata vizuri sasa tutaanza kunyunyuzia haya mafuta ya olive oil na kisha unampaka vizuri. Na tunampaka mafuta ili asikaukie wakati wa kuiva katika oven. Na pia tunatumia olive oil kwa sababu yenyewe pia yana ladha, yani yana uchachu fulani hivi ambaye inapendezesha zaidi kwenye kuku pia. Baada hapo sasa tutaanza kunyunyuzia huu mchanganyiko wa viungo ambao tumeuchanganya pembeni. Kisha tutaurub vizuri kwenye huyu kuku apate kukolea vizuri mpaka ndani. Na kwa sababu ana olive oil, kwa hiyo ukipaka tu utaona yenyewe inanatia kwenye huyu kuku kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo utarub vizuri upande wa kwanza, kisha tutageuza tena na upande wa pili. Hakikisha basi huku ndani kote kumekolea vizuri hivi viungo. Kisha tutageuza na upande wa pili. Pia tutarabu hii marination yote. Na baada hapo sasa hivi vitunguu maji tutavimwagia humu ndani ya hii tray. Kwa hiyo kuku akiwa anaiva na penyewe basi vitaiva na ule mvuke. Baadaye hivi tutavichanganya kwenye salsa kisha tutavisaga. Mananasi pia tutaweka humu ndani. Kwa hiyo kuku pia ataingia ladha ya nanasi, na haya mananasi baadaye pia tutayatumia kuyasaga na mahitaji mengine ya sauce.
Kama unavyoona tayari tumeshakamilisha. Kwa tutamwacha pembeni kama dakika 10 tu ili viungo vyote vikolee kwa pamoja, kisha tutamweka katika oven kwa moto wa 200 centigrade na tutamwacha kwa muda wa dakika 45 mpaka 50. Baada hapo basi atakuwa yuko tayari. Kisha tutatoa tu mananasi na hivi vitunguu maji ambayo tutachanganya na yale mahitaji mengine kwa ajili ya kutengenezea salsa. Kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tutamwacha pembeni aendelee kukolea viungo, kisha tutamtia katika oven. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata break fupi tumerejea tena. Na leo basi kupitia Mahanjumati tunatayarisha grilled chicken pamoja na masala chips, lakini pia tutatengeneza na pineapple salsa kwa ajili ya kumwagia juu ya hii kuku baada ya kuwa imeiva. Na sasa tutaanza kutia katika oven. Tuliacha pembeni ikolee marination, ambapo kwenye kuku basi tumechanganya viungo mbalimbali pembeni ikiwemo chumvi, pilipili manga, paprika, oregano pamoja na pilipili manga. Kisha tukatia na sukari kidogo kama kijiko kimoja cha chakula. Kwenye huku kuku tukampakaza mafuta ya olive oil, kisha tukarub ile marination yote, na baada hapo tukaweka hizi pineapple pembeni pamoja na vitunguu maji. Kwa hiyo tutatia katika oven na tutaacha kwa muda wa dakika 45 mpaka 50, lakini moto unatakiwa uwe 200 centigrade. Na hakikisha basi oven lako umeliwasha moto wa juu na chini ili hii kuku iweze kuiva juu na chini kwa wakati mmoja. Tutaiacha hapo inaendelea kuiva taratibu, na wakati huo basi tutaanza kukaanga hizi chips ambapo kama unavyoziona tumeshazikata vizuri. Kwa tutanyunyuzia tu chumvi. Tutanyunyuzia chumvi kidogo juu ya hizi chips. Kisha hakikisha basi umeshaweka pani yako jikoni na mafuta, na mafuta yakiwa yako moto ndio tutaanza kukaanga hizi chips. Tutaziacha zinaendelea kukaangika taratibu, na baada ya kuwa tayari ndio tutaanza kuzipikia na viungo vingine kama nilivyokuambia. Basi hizi chips tunazitengeneza ziwe za masala. Kwa kuwakumbusha tu marination ambayo tumetumia kuweka kwenye kuku, unaweza kuchukua tena pen na karatasi yako kuanza kuandika tena. Tumechanganya pembeni kwenye bakuli, tumeweka chumvi, pilipili manga, oregano pamoja na paprika, kisha tumeweka na pilipili ya unga. Baada hapo tumeweka bizari nyembamba pamoja na sukari kijiko kimoja cha chakula. Tumechanganya vizuri, kisha yule kuku tumemkatakata kwa juu ili tukiweka viungo basi vikolee mpaka ndani. Na baada ya kumchanachana basi yule kuku tukanyunyuzia mafuta ya olive oil, kisha ule mchanganyiko wa spices ambao tumeuchanganya pembeni tukarub juu ya ile kuku. Na baada hapo basi vitunguu maji pamoja na mananasi tukaweka ndani ya ile ile kuku pia, ili wakati kuku anaiva basi na ile mananasi na vitunguu maji na penyewe basi vitapata ladha ya ile kuku. Na mwisho wa siku kuku akiwa tayari tutamweka pembeni, kisha mananasi na vitunguu maji tutachanganya na mahitaji mengine ya kutengenezea ile sauce ambayo ni ya pineapple. Na mahitaji yao basi ya kuchanganya kutengeneza sauce ni kama ifuatayo. Tutasaga hayo mananasi ambayo tayari tumeyatia kwenye tray ya oven ambayo tumeweka na kuku ndani yake na hivyo vitunguu maji, lakini pia kuna mboga mbalimbali ambazo tutachanganyia kama vile pilipili hoho nyekundu na ya kijani na maembe. Baada hapo tukishachanganya vizuri tutatia na vinegar pamoja na sukari Na sosi yetu itakuwa iko tayari, tutaimwagia juu ya kuku. Na kwenye hizi masala chips, baada ya chips kuiva, tutazipika pembeni pia, ambapo tutatia viungo mbalimbali na tutaweka nyanya packets, kisha tutaweka bizari ya manjano, giligilani ya unga, tutaweka na pilipili manga kidogo tu na pilipili ya unga kwa ajili ya ladha, na mwisho wa siku basi tutachanganya na zile chips, kisha tutatia na majani ya giligilani na vitunguu saumu. Hakikisha tu chips zako umezikaanga vizuri, zimeiva na kuwa kavu kabisa. Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona chips tayari zimeshaiva, kwa utazitoa na kuziweka pembeni ili zishuje mafuta. Tutatoa hii pan na kuiweka pembeni. Kisha tutaweka pan nyingine ambayo tutatumia sasa kutengenezea masala chips. Tutaweka tu mafuta kidogo, na mafuta tutaweka kama kiasi cha vijiko viwili tu vya chakula. Na baada ya mafuta kupata moto, tutaweka kitunguu saumu, kisha tutaanza kuweka hizi spices zote kwa pamoja, ambapo ni giligilani, bizari nyembamba, manjano tutaweka kidogo tu kama robo kijiko, pilipili manga pia tutaweka kidogo kama kijiko kimoja tu cha chai, na pilipili ya unga pia kidogo tu, nayo pia ni optional. Kisha tutaweka hii tomato paste, tutakaangia vizuri. Tutaweka maji kidogo tu kama kijiko kimoja cha chakula, na ikikauka tutaongezea tena kijiko kimoja tena cha chakula. Hautakiwi uweke vyote kwa pamoja, yaani maji unatakiwa uweke kidogo kidogo. Tutaweka haya majani ya giligilani, tutaweka tena maji kidogo. Baada hapo sasa ndo tutamimina hizi chips ambazo tumeshazikaanga. Hakikisha unazichanganya vizuri, hii masala inaingia vizuri kabisa kwenye chips. Punguza moto uwe kidogo tu, kwa sababu tayari chips zimeiva na hizi masala zimeiva. Hatuzitaki yani moto uwe mkali mpaka ianze kuunguza. Natakiwa zichanganyike zikiwa moto mdogo mdogo. Tutanyunyuzia chumvi kidogo kwa juu, kisha tutaweka ndimu, na unaweza kuweka ndimu ama limau kwa ajili tu ya kuchangamsha hizi chips ziwe na taste ya ndimu ndimu kidogo.
Ziache kidogo zikaukie, kisha tutazitoa na kuziweka pembeni na zitakuwa ziko tayari. Kama unavyoziona tayari zimeshakaukia vizuri. Kwa tutazima jiko, kisha tutaziacha kwenye pan mpaka kuku atakapokuwa yuko tayari, tutatoa na kuanza kuserve. Lakini pia kwa sababu tunasubiri mananasi yaendelee kuiva ndani ya yule kuku, tutasubiria pia kutengeneza hiyo sauce ambayo tutaitumia kuimwagia juu ya kuku. Kwa hiyo kwa sasa tupate break fupi mpaka kuku atakapokuwa yuko tayari, tutamtoa na kumweka pembeni, kisha tutachukua ile mananasi na vitunguu maji kwa ajili ya kublend na kutengeneza sauce.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata break fupi tumerejea tena, na mpaka hapa basi kuku wetu kwenye oven tayari ameshaiva. Kwa hiyo tutamtoa na kumweka pembeni, kisha tutoe mananasi na vitunguu maji tuchanganye na mahitaji mengine kwa ajili ya kutengenezea sauce. Kama unavyomuona ameshaiva vizuri. Kwa sasa hivi tutamtoa, kisha tutamweka kwenye sahani pembeni. Kwa hiyo haya mananasi tutayaweka pembeni, kisha tuchanganye na haya mahitaji mengine yote kwa ajili ya kusaga katika blender. Na yenyewe pia imepata flavor nzuri iliyotoka kwenye chicken. Kwa hiyo tukichanganya na haya mahitaji mengine, basi vyote vitakuwa vina harufu nzuri kabisa. Hii supu iliyotoka pembeni unaweza ukaihifadhi na ukaitumia kama stock kwenye recipe nyingine yoyote ambayo itahitaji supu ya kuku, basi unaweza ukaitumia hii supu. Sasa tutaanza kublend. Tutatia haya mahitaji yote kwa pamoja: nanasi pamoja na vitunguu maji, pilipili hoho, maembe pamoja na hii pilipili hoho nyekundu. Tutatia pia paprika kidogo kwa ajili ya kuchangamsha iwe na Ladha ya pilipili kidogo, yani iwe inawasha kidogo. Na sukari pia tutaweka kidogo. Tutaweka kama vijiko vitatu vya chai. Tutaweka na vinegar na maji pia tutaweka kidogo. Maji tutaweka kama robo tu ili iweze kuchanganyika vizuri na haya mahitaji mengine yapate kusagika kwa urahisi. Kwa hiyo tutavisaga vyote kwa wakati mmoja. Na mpaka hapa iko tayari kama hivi unavyoiona. Yenyewe inakuwa ni nzito nzito, kwa hiyo tutatumia kumwagia ndani ya kuku. Na mpaka hapa basi mapishi yetu yote matatu yako tayari, ambapo tumeshasaga sosi yetu, kuku iko tayari na masala chips pia iko tayari. Tupate break fupi tu ili tukirejea basi tuweze kupendezesha sahani yetu kwa kuipanga vizuri hii kuku pamoja na ile masala chips, kisha nakuonyesha jinsi gani sasa kutumia hii sauce kuimwaga juu ya kuku. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari, ambapo leo tumetayarisha grilled chicken pamoja na masala chips, pia tumetengeneza sauce ya pineapple. Na hii sauce kama nilivyokuambia basi inatakiwa uimwagie juu ya kuku, kwa unaweza kuidrizzle namna hii na pia ukaiweka pembeni. Wakati wa kuserve mtu anaweza kujiongezea mwenyewe kuiweka ndani ya kile kipande ambacho ungependa labda kuongezea zaidi hii sauce na kula pamoja na hizi masala chips. Mpaka hapa basi ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Na leo basi tumetayarisha chakula hiki ambacho ni grilled chicken pamoja na masala chips na sauce ya pineapple. Mpaka hapa basi hatuna la ziada. Kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya runinga yako. Lakini pia usikose kutembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram ni Zainab Issa_Mahanjumati na YouTube ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie wiki njema. Bye bye.